Yes.
Ulipata mshikaji ama wamekukata juu ulikuwa lesbian? Yo, itakuwaje mtongo hapa matarisha kwa again, it's your boy the Kisii Beast na inaitwa The CoolKid Show. Hapa tumekuja na udem so to clarify something yenye ama to clarify some comments naona hapo kwa comment section ndio wajue what is happening, unaona? Kabla tuende far, wacha tu akumbushe majina na waambie yeye ni nani. Madam, kuna mtu anakuona na hakuwa anakujua previously ama hakuwa anakujua for in the previous videos. Unaweza mwambia unaitwa nani? Mkumbushe tu majina.
My name is Masimona.
Oh. Masimona. Hawa ni wale wenye wasichana ambao wanapenda wasichana. Alikuwa but akakuja akaquit. Sijui kama bado uko noma ama umerudi kwa hizo settings zingine.
Mi niko sawa, sahi niko sawa.
Okay, that's nice. Sasa Masimona, hapo kwa comment section niliona watu walikuwa wanasema kuwa there's something that you say that a love between a woman and a woman you left because something like satanic. Is that what you said?
Yeah. Yeah.
Why did you say that love between a woman and a woman is satanic?
It's satanic because God had a reason as to why he created a man and a woman. So like having an affair with a woman having an affair with another woman is it's something that is like so satanic.
Okay. Thank you. Hata nyinyi umesikia kuwa amesema kuwa love between a woman and a woman is something which is satanic, si ndio? Alafu hapo ukakuja ukatuambia kuwa if you want to experience real love, you have to find it from the same gender. Meaning that kama unataka kufeel mapenzi, love yenye unapata kutoka kwa mwanamke mwenzako inakuanga somehow real kuliko love yenye mwanaume anaweza kukupea. Is that what you said?
Not exactly real, but I said it's strong. It's a strong feeling.
Yeah, exactly that.
A strong.
It is a strong feeling.
Yes. I said it's a strong feeling, of which it is. And yeah.
Okay, thank you. Sasa kufika hapo, hizo points mbili ama hizo statements mbili ndio zimeleta what you call contradiction between the two. Zimeleta contradiction kwa mafans hadi wanauliza, okay, you are saying that love between a woman and a woman is satanic. Also you are saying that it is something which is strong ama is something yenye iko.
You see, satanic things are strong. It is a strong feeling.
Huh.
I said it's a strong feeling, not a real thing. Like it's something strong that it makes you feel like you into it so much and like it's
Oh, so you meant kuwa is something which is strong but not real.
not real, not really real, but it's strong.
Are you trying to say that love between two women is something which is fake? Kwa sababu you have said that it's not real but it's strong.
Yeah, it's fair.
Strong but fake.
Kinda.
Okay, unajua sasa ndio mafani walikuwa wanataka wajue clarification yenye unasema kama it is satanic. Then why are you saying that something which is real, something which is strong? Why are you saying? So should we go for a man to a man and a woman to a woman, or we leave it just because it's satanic? Hebu waambie sasa wenye ulikuwa unamaanisha, juu ni kama hapa hawajakuelewa vizuri.
When I say it's a strong feeling, I mean it's as in you feel it, like you feel you into it so much, like iko ndani yako and I didn't mean that it's real, but it's strong. As in you feel like you want that girl, you, yeah, something of such a sort.
Okay. Thank you, thank you, thank you sana for clarifying that. Sasa sijui kama from that time kuna kenye umesikia kikiendelea hivi. Sijajua kuna watu wengine walisema kuwa kama uliamua kutoka kwa okay, kuna watu wanasema kuwa since you left lesbianism haufai kuexpose what do you usually do there. Unaona? Wanasema kuwa ni tabia mbaya, wengine wameanza kukuchukia ama kucriticize. Unaweza waambia nini watu kama hao?
Watu wameanza kunichukia.
Juu unajua uliacha kuwa lesbian ukakuja kutoboa siri zako hapa in public, ama siri zao fenye mnafanyanga, fenye aguma na aguma ni wanafanyanga. Wamesema kwa hiyo ni tabia mbaya. Unaweza waambia nini since wewe umeleft kuwa lesbian?
I don't really care about other people's opinion, but I think they should quit this thing. Actually, it's not healthy. It's not healthy.
It's not biblical. It's a weird thing. Dating, you are a woman, you dating a woman, like it makes no sense by the way. Yeah.
Okay, we umeipatana in person tangu ukue kwa show, watu wengine wameona hiyo video hapo nje. Umeipatana na mtu in person akikuuliza uliamua kufanya ile maneno aje shwari? Umepatana na mtu ama experience yako imekuwaje since umefanya hiyo video, imekuwaje na watu hapa nje?
Mi nimepatana tu na watu wanasema nimekuona mahali, nimekuona mahali, sijaambiwa ati oh sijui nini.
Ehe.
Eh.
So kufikia hapo weti nimekuona mahali, kufikia hapo amuongei kwenda ndani?
Mm-mm.
Eh.
Yeah.
Okay, how do you feel now since wamekuona mahali, wamekuona mahali? Anything you feel?
Yeah, the feeling is so cool.
Uh-huh.
I feel nice. I feel I'm growing. Yeah.
Okay, thank you guys for watching us ama watching The Coolkid. Today nimekuja kupresent The Coolkid herself just because hayuko karibu, ako na kahoma kidogo, that's why nimekuja kumrepresent. Thank you sana, tunawapenda sana. Naitwa The Kisii Beast, naitwa Masimona. Masimona, ulipata mshikaji ama wamekukata juu ulikuwa lesbian?
Yes. Hey, sasa mi wanikatae mimi. Mimi sasa.
Maybe tuambie, ama wewe ni hot cake.
Exactly. Exactly.
Average per day unapata wanaume ngapi kwa DM yako, ama ukipita kwa barabara wangapi wanakusema wangapi average? Juu umesema wewe ni hot cake.
Eh. What?
Eh?
That's a hard question, but
Eh.
niko tu.
Uko tu.
Mm.
Okay, thank you. Kwenye mnamuwatch, by the way, alikuwa lesbian, ameacha maneno, ameacha utabia. So, saizi ni normal, unaweza mkatia hapo nje kama wewe ni mfrana. Thank you sana. And Lily ana express ama ana enjoy. Usi una enjoy sana kukuwa normal.
Eh, sana. Sana. Sana sana.
Kiasi tu, kiasi tu. Sasa, wewe tu si enjoy sana.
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 Ah?
Sana.
Bana, kama wewe ni lesbian mwenye uko hapo nje, naona kama side nyingine haikupeleki poa. Bana, kuja kuwa normal. Acha mambo mingi. Acha mambo hizi, acha hizi pressure ya dunia, acha.
Achana nayo.
Kuja, kuja. Anyway, nimekuwa wako The Kisii Beast na napenda sana. Behind the cameras, mwenye amenishikia kamera anaitwa Red Savage Pictures. Yeah, unaweza mfuata kila social media kama Red Savage Pictures. Yeah, thank you sana. Nawapenda. Bye bye. See you.